Mambo vipi mtazamaji wa Bongo T Off, uko poa? Mimi nimekuja na story ambayo inamhusu H Baba pamoja na Harmonize. Unajua watu wengi sana huwa wanafurahi sana wakiona story fulani hivi kuhusiana na the legend H Baba mwenyewe. Ameweza kufunguka, ameandika caption ndefu, caption ndefu sana, ndefu sana ambayo watu wengi sana wameizungumzia kinamna yake. Watu wengi wamesema da design fulani hivi kama H Baba ameanza, H Baba ameanza kumkingia tena kifua Harmonize. Ameanza kuzungumza vingi kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na industry ya music, game nzima jinsi ambavyo iko uhalisia. Ye bana huwa ni legend kwa sababu amestiki kwenye mziki kuanzia enzi zile za anaitwa H Baba aka sijui nini, unaona ya, na vitu vingine vingi ambavyo ye kipindi kile alikuwa anatuongozea game nzima ya bongo ya mziki. Basi watu wengi sana huwa wanaamini pia vile ambavyo anavishusha H Baba vinaweza vikawa vina ukweli ama pia vile vile visiwe na ukweli. We know H Baba huwa ana beef sana, beef kubwa sana na upande wa pili ambako Harmonize aliweza kukacha, tunaelewa ni Wcb. Lakini pia vile vile yeye alishafunga akasema kwamba afanyi hivyo kumremba Harmonize kwa sababu ya ubaya ambao unaendelea ama kutokuelewana. No, anazungumza ule ukweli na uhalisia ambao upo, na wao kama watu ambao wamestick kwenye mziki na bongo flava nzima wanaelewa uhalisia wa game huwa inakuwaje, huwa game linaendaje. Basi ameandika haya hapa, mimi nataka nikunukulie, tusizungumze sana alafu tukakosa uondo na utamu kama hivi hapa ambavyo na kudondokea moja kati ya caption ndefu legend ameweza kutuandikia. H Baba amefunguka na kunukulia kutoka kwenye akaunti yake ya IG, amefunguka haya hapa. Leo nawaambia tu kweli, mwache kumwandama Harmonize TZ, mnajikuta mnatumia nguvu kubwa ili wamshambulie at Harmonize TZ. Ila niwaambie tu kijana anapendwa na Watanzania, hata ufanyeje, hata mtume watu wamshambulie, bado kijana ni noma, ana nguvu ya Watanzania waliomwamini na kusimama naye. Hebu tuongee ukweli, mpaka sasa ngoma mlizotoa sijaona ya kushindana na wimbo hata mmoja wa Harmonize TZ kwenye albamu yake ya Afro East. Ili kumwandama mnaongoza, mnadanganya watu kwa kiza cha usiku wakati kumekucha. Mwacheni dogo, fanyeni yenu, muone mwisho wenu, mwacheni na yeye afanye yake, tuone mwisho wake, sio mashambulizi yasiyojenga. Mnaona mnabomoa kwake, kumbe ndio anguko lenu bila kujua. Hashtag maneno yamekuwa mengi kuliko kazi. At Harmonize TZ, piga kazi. Sisi wa Tanzania ndo tumeamua, ni zamu yako, zilipendwa zimepitwa na wakati. Hashtag namba 1 ni Harmonize TZ, hashtag namba 2 ni H Baba. Unabisha nini? At Harmonize TZ go. Afu akaweka vimoji vya tembo viko 1 2 3 4 5 6. Da, ni hatari. Dunia kijiji, dunia ni yako. Wanasikiliza album bora kutoka hashtag Africa Afro East album at Harmonize TZ go. Ndivyo ambavyo amezungumza. Amezungumza mengi, nimekusogezea kuhusiana na jinsi ambavyo watu wanamwandama Harmonize, kuhusiana na vile ambavyo wanatumia nguvu kubwa sana kumshambulia Harmonize apotee kwenye game na vitu vingine vingi ambavyo wao wanajitahidi kuvifanya ili wahakikishe kabisa kwamba wanampoteza, wanamfukia fukia nini, asiendelee kuhiti, asitrend, watu wasimfuatilie na mambo mengine mengi ambayo still bado watu wanajiuliza ni kwa nini imekaa hivi. Unajua Harmonize ni kweli ni mmoja kati ya msanii ambaye huwa anatengeneza nyimbo na nyimbo zake huwa zinaendelea kushikilia chati, yani watu wanazifuatilia, watu wanatamani kujua vile ambavyo ametumia ubunifu wa aina tofauti tofauti kutengeneza ngoma zake, maana tunaona utofauti. Of course H Baba amezungumza haya, hatujajua ni kwa nini, kwa sababu kuna story nyingi sana zinamwandama Harmonize, kuna mambo ya official bonga, kuna mengine mengi ambayo sasa hivi yana trend kwenye mitandao ya kijamii and you know what, watu wanazungumza na kudai kwamba yule producer yule ambaye sasa hivi bana kama exclusive interview zake zina trend sana na watu wanazifuatilia sana, design fulani hivi inaweza ikawa ni kiki, ama pia vile vile watu tu wanajitahidi kutumia janja janja na pesa kumshambulia Harmonize. Ndio maana H Baba amefunguka akazungumza kile alichozungumza. H Baba amezungumza haya yote baada ya jana Diamondplatnumz kuweza kupokea yale ambayo yeye amepokea kama zawadi, congratulation kutoka kwa watu wake wa karibu, na pia vile vile kupostiwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, pia kwa msanii wa kwanza kutuongozea bwana. Alafu pia ametokea TZ, ni hatari. Imekuwa ni noma na nusu. Of course we are proud, tuko happy kwa sababu si wa Tanzania na tunapenda tuone bendera ya Tanzania inapepea vizuri. Lakini H Baba amekuja na mambo yake ambayo amezungumza hapa, tumeona mengi amezungumza, amesema kabisa ya kwamba wanavyozidi kumwandama Harmonize, na wakati anaona kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye ana hustle, anapambana, ametengeneza albamu ambayo mpaka sasa hivi ndio albamu ambayo inatikisa sasa hivi, yani tukiangalia kwa upande wa Afrika ni moja kweli kati ya albamu ambayo inaongoza.
Tukizungumzia Afro East album, na akazungumza kabisa akasema ya kwamba watu wanatumia janja janja nyingi, wanadanganya watu, wanatumia kiza kinene kudanganya watu, lakini wanasahau kwamba kuna uhalisia wa game na game ya mziki siku zote ina uhalisia wake. Hivi vyote ambavyo vinatumika hapa, akimaanisha kwamba masuala ya mtonyo nini, kuongaonga vitakuja kuisha, alafu tutajua ni nani mkweli kati ya Harmonize na hao wengine. Hajazungumza, hajataja majina, but we know target iko wapi. Target iko kule ambako alimove out Harmonize, maana ndiko sehemu ambayo H Baba kama design fulani hivi huwa hazivi hazijakaga poa, ila yeye bana akiulizwa vipi kuhusiana na upande wa pili anasema yeye apondi, ila anazungumza ukweli na uhalisia kwamba still kuna vitu ambavyo vinaendelea, si hatuvijui, viko nyuma ya pazia, janja janja zinazotumika na vitu vingine vingi ambavyo huwa vinaendelea vina happen kipande hiyo huko. Of course H Baba amezungumza. Watu wengi huwa wanasema kwamba H Baba kawaida yake kumkingia kifua Harmonize, huwa anajiproud sana, anazungumza mengi sana kuhusiana na Harmonize, lakini sisi tushaona Harmonize one day alifunguka na kudai kwamba hamnyimi mtu uhuru wa kuzungumza, kwa sababu H Baba anazungumza ni uhuru wake, is free kuzungumza and nobody ambaye anamnyima kutoka. Lakini kile ambacho anakizungumza Harmonize mwenyewe yuko surprised, kwa sababu kuna anavyozungumza ni vya ukweli na ambavyo yeye hata ndo kwanza anavisikia. Ndivyo Harmonize aliwahi kuzungumza kwamba sio kila ambacho anazungumza H Baba basi Harmonize yuko aware, hapana. Vingine jamani hata yeye hajui, anashangaa anavyosikia anazungumza, lakini huwa vina uhalisia na vina ukweli ndani yake. Ndivyo Harmonize huwa anazidi kushangaa hapo, kwa sababu amesema H Baba ni mmoja kati ya mtu ambaye anamheshimu, ni mmoja kati ya kakake, ni mmoja kati ya mtu ambaye anampa pia respect, maana ni mkongwe wa Bongo Flava, ni mtu ambaye anaijua Bongo Flava vizuri, ingawa zilitokea mbili na tatu kutokuelewana na bosi wake wa zamani, lakini anamheshimu kama anavyoheshimu watu wengine kwenye game na industry nzima ya muziki. Tulishawahi kuona wasanii wengi sana wakiwa proud of Harmonize, yani tukizungumzia ma legend, watu ambao walitoka kwenye Bongo Flava, achilia mbali wale ambao ni wakongwe sana, no, hata ambao bado still wapo kwenye game, tulishawahi kuwaona kabisa kwamba wanamsifia Harmonize na kuonyesha kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye anapendwa na wananchi, ni msanii ambaye ye mwenyewe yuko proud kwa sababu ya jamii ambayo inamzunguka, ni msanii ambaye anazidi kuiwakilisha Tanzania vizuri, anaenda kidogo lakini atafika mbali kwa sababu future iko mbele na sio kwamba tunaifuata huku nyuma, no, still future yake iko mbele na atafika. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya watu pia ambao walishawahi kuzungumza na kumpa proud sana Harmonize na kuona kwamba Harmonize anaweza kafika mahali ambako anastahili kufika ni wengi, ni wengi. Nikianza kuorodhesha bana kama design fulani hivi kuna ambao nitawasahau, lakini a lot of people ambao walikuwa kwenye industry ya music wakongwe kabisa walishawahi kufunguka na kusema kabisa ya kwamba Harmonize ni mtoto kwenye game ya muziki, lakini kwa future ambayo tunatarajia miaka 15 ijayo atakuwa ni moja kati ya msanii mkubwa sana. Tutazame tu miaka ya usoni, tusizungumzie sasa hivi, maana sasa hivi industry ya music ina watu wengi ambao wanakuja kwa moto na kwa kasi zaidi. Ameamua kujibeba mwenyewe, watu wengi wameambiwa watazame kwamba alivyoamua kujibeba mwenyewe Harmonize, basi anaweza akashikilia game kwa siku za usoni, kwa miaka 5 na 10 ijayo, akawa basi anazidi kuongoza na kuwamiliki wasanii wengine ambao wako nyuma yake. Of course haya mambo ya kumiliki lebo kwa wasanii mbalimbali tumeona, wapo wasanii wengi ambao wanamiliki lebo zao za mziki, tumeona na vitu vingi huwa vina happen, lakini imekuwa ni kwa utofauti sana kwa ukubongo, yani imeonekana kama ni dhambi ambayo amefanya Harmonize, maybe dhambi kubwa sana, lakini hiyo yote ni michongo tu jamani ya kufanya mziki uwe ni sawa na biashara, lakini pia vile vile aendelee kukuza mziki jamani, sio kustay sehemu moja, kwa sababu challenge isingepatikana na watu wasingekuwa na ubunifu wa kutengeneza kitu kizuri, watu wasingeumiza kichwa, kwa sababu anaamini kabisa kwamba yule mkali bana yuko hapa na mimi, so hamna haja ya kuumiza kichwa sana. H Baba ndo kafunguka hivyo, amesema kabisa ya kwamba tumwache na kumwandama Harmonize jamani, tutulie, tumwache kabisa na tuongee ukweli kabisa ya kwamba hakuna ngoma ambazo zimetoka ambazo zina hits kuliko ngoma ambazo ziko kwenye Afro East. Hizo zitahiti tu kwa siku chache, lakini Afro East album itazidi kusikilizwa, watu wanazidi kupakua, watu wanazidi kutazama na watu wengine wengi wanazidi kuzifuatilia na kusambaza link, kwa sababu ni moja kati ya album ambayo inafuatiliwa sasa hivi Afrika na duniani kwa ujumla. Ndivyo ambavyo amefunguka H Baba, amezidi kumkingia kifua kama ilivyo kawaida. Amezungumza mengi bila kusahau kutupia dongo upande wa pili, maana tushamzoea, ni kawaida yake. Amezungumza mengi sana, lakini ameamua kusema kwamba ni zamu ya Harmonize ndio ambayo inafanya Watanzania wengi wengi ambao wanamkubali na kumsapoti wazidi kumkubali na kuona kabisa ya kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii wa kitofauti ambaye hapendi maneno, and that is really, tumeona mengi ambayo ameyafanya, huwa anafanya tu kwa vitendo, ila si moja kati ya msanii ambaye anapenda sana maneno. Mimi ni Tetena wako Wania, na hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na trend kwenye mitandao ya kijamii. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification ili uendelee kuhabarika zaidi. Dondosha comment yako, kesho na pia ni siku. Bye bye.